Yo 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 bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix au kutoka kwa producer Daizo bana from Tanzania, okay? Kuna swala moja hapa, msela mmoja hivi alinicheki, alini BM WhatsApp hapo kaniambia, blaza, tunaomba tuelekeze namna ambavyo tunaweza kumix kwa kutumia iZotope. Okay, nikasema sio case. Sio case, okay? Da, ameniongezea content. Okay bana, na respect sana. Okay, shukrani sana, okay? Bana, sasa unafanyaje kufanya mastering kwa kutumia iZotope Ozone? Okay, ni simple sana. Ni plug ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vikubwa. Okay, sasa tunafanyaje tukiwa tumeexport nani nyimbo yetu, tumeweka wave yetu hii hapa, tunataka tuimaster, okay? Ita sound hivi bila master yote.
E Mungu mwenye haki, niongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza.
Okay, tunafanyaje sasa ili tupate tuimaster? Okay, kitu cha kwanza ili upate master nzuri lazima uwe na hiki hapa kitu kwanza. Tutakifungua hiki hapa, tunafanya EQ katika nyimbo yetu kwa ujumla, beat, vocal, nini kila kitu. Okay? Okay, nisinikasahau, naomba nichukue nafasi hapa kukaribisha wageni wa hii channel. Wewe kama ni mgeni umeweza kunifikia kwa mara yako ya kwanza, okay, naomba usubscribe account yangu ili uwe mwanafamilia wa hii channel, lakini usisahau kugusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Okay, ni mimi Daizo Jasper au producer Daizo katika channel yangu hii hapa. Okay, tunafanyaje? Tutatumia EQ hii hapa ambayo inapatikana katika hawa Cubase Pro 13, 13 Pro Cubase. Okay, tunafanyaje? EQ zote ziko sawa. Ehe, haijalishi eti mpaka unatumia Cubase 5 eti kwa vile tu huna EQ hii hapa ya muonekano huu utafute tena eti ufute hiyo Cubase uweke tena nyingine. No, tafuta EQ zingine. Hata hii hapa kwenye Cubase 5 hivyo tu, lakini inakuwa na muonekano wa kama Cubase 5 jinsi unavyoiona tu. Okay, mambo blue blue hapa, hapa ni black black. Okay, da, ngoja nikumbuke kwanza kitu cha msingi sana hapa. Da, sema jina waga linanizingua sana. Kuna mwana nataka nimpe hai. Wakili pande kutoka Marekani pale. Ngoja nitamweka picha hapa nini msela. Namkubali sana. Respect sana bro, tuko pamoja sana. Okay, kamata tena hii hapa itakusaidia sana. Okay, tunafanyaje sasa kuifanya nani EQ? Tuta play. Tukisikiliza kuna mungurumo fulani, kuna frequency. Okay, ili ikae sawa. Twende kazi. Tutapunguza mungurumo, tutapunguza bass hii high, yani kuna, yani sijui naweza kusemaje, yani tutakata bass. Kwa mfano angalia hapa.
Nikiwa huku bila wewe,
Nazungumzia kitu hicho, lakini hatuwezi sisi tukakata namna hiyo. Kidogo tu twende kazi.
vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri. Na kuenenda kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye
Okay, kidogo tu. Okay, tunakuja nafasi hapa tena huku napo tutanyanyua sasa high.
na kuenenda kwa
Okay. Sasa tuangalie EQ yetu imefanya kazi kwa kiwango gani, okay? Nitakuwa nawasha na kuzima tuone.
safari yangu yaelekea mbinguni, safari yangu yaelekea mbinguni, na siku
Okay, baada ya kumaliza kufanya hivyo,
moja nitakapofika kuona, na siku moja
Okay, tufanye kitu kimoja. Angalia hapa kwenye mita hapa. Nitakapo mute
Nitakapofika kuona
tupunguza kidogo tu.
Ulimwenguni humu matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure. Ulimwenguni humu matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure. Lakini nitakapomwona Yesu natumaini, sitakosa thawabu yangu ni
Okay, namna hiyo.
heri. Na kuenenda kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye na kuenenda kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye.
Okay, sawa. Tumeona hapo. Sasa twende kazi sasa. Twende kwenye baba lao. Okay, nitafungua nani iZotope 11 hii hapa. Ni kubwa kabisa hii hapa, bado hawajatoa 12. Wakitoa na yenyewe tupo fresh, tunaidaka tu kiaina kilo safi. Okay? Njoo tuangalie preset. Ziko preset nyingi ambazo unaweza ukazitumia na ukapata kitu kizuri. Ila mimi nitatumia In Your Face. In Your Face hapa nitatumia mimi hii hapa katika kumaster mziki wangu, okay? Nitafungua namna hiyo preset yangu. Okay, sasa kuna vitu hapa vya kufanya ama kuzingatia. Twende kazi. Kitu kimoja jamani. Da. Nimejisahau sana kuelekeza hiki hapa, kuwajulisha awali kwamba kompyuta ambayo natumia kufanya vipindi ni kompyuta ndogo sana. Ukika laptop kakishikaje tu. Da. Sasa hapa naona ka play akaelewi vipindi. Da. Tunapata vipi kuelewa kama sound imekaa fresh? Lakini sio case. Njoo uweke high. Toa kwenye low, weka high. Okay? Njoo kwenye mita. Mita lazima icheze tu hata kidogo kwa kuibia. Okay, tunaona mita inaanza kusogea huku. Tutafanyaje sasa? Tukiwa kwamba kompyuta haiwezi kuplay, tutafanyaje kujua kipimo chetu kama kitakuwa sahihi? Sio case. Njoo pandisha hapa. Mwambie nataka mziki ujae. Utaiacha hapo kilo safi, okay? Njoo hapa kwenye mita tuibie kidogo, tuone kama miti imefika penyewe. Okay, miti imefika lakini sasa inataka kupitiliza kiwango. Tutafanyaje? Tutamwambia Ozone tunataka tupunguze kidogo tusije tukaharibu quality ya mziki. Okay. Alafu njoo tena tuibie hapa kidogo tuone. Okay, mwambie hapana. Mwambie nataka niongeze kidogo kwa sababu kumbe nimepunguza. Okay, mwambie hapo vipi? Nichungulia sasa tuone nini ambacho kitatokea hapo. Okay, mwambie hapo fresh. Sasa changamoto inakuja hivi. Sasa sisi hapa tumefanya mastering kwa kutumia Ozone. Jamani, wenye kompyuta ambazo zina space, yani zina uhai, yani zinaweza zikaperform vizuri, basi wenyewe watafanya mastering kwa kusikia Na watafanya zaidi vizuri zaidi kuliko ambavyo mimi nimefanya hapa. Nimekupa mwongozo tu, okay? Sasa tunafanyaje ili kutambua kama kitu kimekaa sawa? Sio kesi sana. Mimi nitakachokifanya hapa, nita export nyimbo yangu hii hapa, nita export, nitamwambia Pro Cubase Pro 13. Nataka ni export jina mastering. Mwambie nachukua MP3 kwa sababu nataka nitoe mziki ambao umekamilika. Njoo hapa. Tutasubiri kwanza imalize ku export hapo, baadaye tuone. Ngoja kwanza, nimekumbuka kitu. Hapa sisi tunataka tukisha export ijicreate tena tuone ili tupate kusikiliza vizuri. Baki na mimi hapo. Okay, tayari. Sasa hapo imetuletea track mbili hapa. Ile track ambayo ilikuwepo toka awali ni ile track ambayo sisi hii hapa. Tukija kuangalia hii zinakuwa ni vitu viwili tofauti. Tutaona kabisa kwamba moja imejaa, nyingine haijajaa. Okay? Unaona vipi hapo mziki ambao vile ambavyo umejaa kwa kutumia iZotope. Angalia jinsi ulivyokuwa before. Angalia after jinsi tulivyofanya mastering, mziki yote umeshiba kwa ujumla. Unaona imekuwa tofauti hii na hii imekuwa tofauti. Sasa ili tupate kusikiliza ile sound, lazima hapa tuje tuizime ozone yetu au tuitoe kabisa. Okay? Na hii nayo nitaitoa, tutabakiza mita. Okay? Twende tukakamilishe somo letu, tuangalie sasa nini ambacho tumekipata. Awali ilikuwa na sound hivi bila kuwa na mastering,
Niongoze huku katika mambo yote
lakini tulipo mastering uka sound hivi.
yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe. Vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri. Na kuenenda kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye, na kuenenda kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye.
Okay? Tumeona kabisa jinsi ambavyo mziki ulikuwa awali. Tumefanya mastering kwa kutumia Ozone. Nimekuelekeza namna ambavyo unaweza kufanya mastering kwa kutumia Ozone iZotope. Okay, tumeona matokeo ambayo tumeyapata. Ni simple sana, ni kitu cha kutumia dakika kama 2 hivi. Sema tu hapa nilikuwa nafundisha ndio maana tumechukua muda mrefu. Lakini kama ni mtu ambaye unafanya mastering, mbona simple tu, kama dakika moja hivi ushaua kila kitu kikakaa sawa. Okay, ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Nashukuru sana ambao tulikuwa nao mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho wa hiki kipindi. Respect sana. Okay, sina la ziada mpaka pale, sina la ziada, tukutane katika sehemu.